Wangu mtima uko kwako, kukupenda raha yangu, kuwa nawe milele, kuacha siwezi. Niruhusu niseme na kupenda kwa moyo wote na kupenda milele milele na kupenda. Nakupa moyo wangu ulojaa upendo tele, kukupenda daima, wewe huwe wangu.
Hi Sam. Was referred to you by one of my good friends by the name Felix Otoyo. I guess you know him.
Ya, namjua.
Na mimi naitwa Amina Mahfoudh. I do run a foundation by the name Amima Foundation. Na ningeomba unitungie wimbo mzuri kuhusiana na hii foundation na vitu ambavyo ningetaka sana viweze kuwa highlighted kwa ule wimbo ni yale mambo ambayo ninafanya, maana it's all about enlightening the society, especially women and small girls. So ningetaka uweze kuhighlight hizo katika huo wimbo na uweze pia ni kuwa wimbo wa kuweza kuelimisha jamii in general. Then huu wimbo sijui utachukua siku ngapi, maana ningetaka, because we are going to have an anniversary next month, so I don't know how fast you're going to be and how much you're going to charge me on this.
Okay, nimekusikiza vizuri madam na nimekuelewa. Kwa kweli hiyo ni kazi ambayo mimi napenda sana. Mimi na mziki hatuwezi kutengana. Mimi na mziki ni kitu kimoja, tunaendana.
Vizuri sana.
Kwa hiyo kwa upande wa utunzi wa wimbo, hilo nakuahidi kuwa nitafanya. Na sidhani kama naweza kuchukua muda kwa kuwa ni kitu nafanya kutoka kwa moyo. Unajua wanasema unapofanya kitu ukiwa na passion huwa hakikusumbui, hakikutatizi.
Kweli.
Kwa hivyo unaposema unakifanya unakuwa una flow. Kwa hivyo kwa utunzi wa wimbo naweza chukua kama siku 2, siku 3 nakuwa nimekamilisha wimbo.
Wow.
Na nitazingatia vipengele ambavyo umenipatia, nitahakikisha kuwa vinapatikana katika mziki huo. Okay, kwa upande wa charges mimi hulipisha wimbo mmoja ya shilingi 10,000. Hiyo ni utunzi wa wimbo pamoja na recording. Kwa hiyo mara nyingi huwa napenda ili nifanye kazi kwa urahisi, wananipatia deposit, nakuwa na urahisi pia na nguvu ya kufanya. Unajua kazi lazima pia utiwe moyo. Ili gari litembee lazima liwekwe mafuta.
Kabisa. Ni kweli.
Kwa hivyo nikipata tu deposit mimi kazi nitaanza.
Ni sawa.
Kisha nikishamaliza kazi yako, wakati nakukabidhi, nakuwa pia unanimalizia kile ambacho kimebakia.
Sam, nashukuru sana. Na either tomorrow or the day after tomorrow, I'll give you a call and let you know where we can meet. I give you the full amount. I guess up to there, we are good to go.
Yeah, mimi nimeshukuru kukufahamu.
Yes.
Na Naamini tutafanya kazi pamoja.
Ni sawa.
Kwa hiyo nimeshukuru sana. Alafu wewe mjomba, mimi nakuangalia la nyama peke yake hapa.
Ndio kwanza nimechukua.
Na mjomba, nyama zilikuwa nyingi zenyewe, mimi kila nikiangalia za pungua.
Sasa mimi nala vipi ukiwa hapa mjomba nawe?
Unajua mjomba penda nyama sana, na nyama si nzuri.
Unajua
Nyama tuachie sisi vijana.
katika damu yetu kulikuwa na damu ya Kimasai huko nyuma huko kwa mababu.
Nani alikuwa Mmasai mjomba kwenye hii jamii yetu?
Unajua jomba, wewe ni mtoto. Huwezi kujua. Lakini sisi jamii yetu ilichanganyikana na Wamasai.
Alafu jomba, wewe ulikuwa unakashifu sana mziki. Kipindi kile mimi nafanya mazoezi, wewe unanivunja moyo. Ananiambia wewe nitafute kazi nifanye, wewe mziki sasa walipa. Mziki umeanza kuleta mambo mazuri mjomba.
Lakini jomba, muziki haujaanza kuleta pesa. Wewe tafuta kazi nzuri, uoe. Muziki bado hauna kitu.
Mjomba penda kunivunja moyo sana. Kumbuka tulivyokuwa hali yetu hapa. Tulikuwa tumezoea mchunga, omena, mnavu. Leo mjomba sahani limejaa nyama ili sababu ya mziki. Eh? Isingelikuwa mziki kusingekuwa na nyama hapa mjomba. Ama wewe huone kama mziki umeanza kuleta mambo mazuri?
Ndio nimekwambia jomba. Huo ndio ushauri wangu. Tafuta kazi. Unasikia? Wewe tafuta kazi ufanye. Huu muziki kama ungekuwa unaleta pesa hapa sasa kungekuwa na kuku hapa.
Mjomba, nyama ya ng'ombe hii.
Umeelewa? Hizi ziko tu mitaani bwana. Jamaa wazungusha na mandoo huku.
Sasa mjomba, ina maana mimi nyama nimenunua mtaani wakati mimi nimeenda bucha.
Sikusema hivyo bwana. Nimekuelezea tu kwa hizi nyama hata mitaani ziko. Wewe lete kuku hapa tuue wenyewe. Ndio mimi nitajua. Wewe tafuta kazi jomba. Saizi wewe ushakuwa mtu mzima pale jomba mlikofika. Miaka 40 bwana. Tafuta bibi wewe bwana. Angalau na mimi niitwe babu nione raha. Sina watu hata wakucheza cheza nao hapa wakupiga piga ngoto. Sasa mbona una chakula tena?
Mjomba, mimi nimeshiba, alafu masaa yangu ya mazoezi yamfika.
Jomba, jomba, jomba anachekesha.
Mjomba wacheka wakati mimi na mziki kwangu kazi mjomba.
Haya.
Mimi mziki nakuhakikishia jomba, ulete pesa usilete pesa, mziki ndo naitwa siachi.
Na wewe nawe uishi hivyo hivyo maisha yako. Acha nikwambie.
Yaani hiyo mjomba ndo karia yangu nimechagua.
Alafu wewe unafikiri bibi gani atakaye kuishi na msanii maisha ya sasa vile watu wanapokaa wakizunguka kila mahali?
Kwani mjomba, Ulaya kule kina Michael Jackson walikuwa ishi vipi?
Usifananishe na wale bwana.
Kwa nini na wao pia wana mziki kama mimi mjomba?
Ah, wewe endelea na muziki uone utafika.
Ah, mjomba mimi bana, kama mimi nishaamua mziki ndo kazi.
Katika form.
Hutaniambia lolote mjomba, maana mimi nishaona faida mziki. Leo nyama mjomba kwenye sahani wala.
Katika jamii. Sawa sawa.
Hakuna omena, hakuna nini. Lakini bado akashifu mziki mjomba.
Lete kuku. Nakwambia hivi. Jomba, katika jamii yetu sisi hakuna msanii kabisa.
Mjomba. Ah, basi jomba ndo mshabahatika katika familia, ndo ashatokea msanii, ndo mimi.
Haya.
Ndo mimi msanii na msanii babu kubwa. Manake jomba, ukiangalia nchi za nje kule za majuki na Michael Jackson walikuwa na mziki wale. Maisha yao yalikuwaje?
Wacha Michael Jackson.
Bob Marley mwenyewe alianzaje?
Kulikuwa wacha Michael Jackson, sisi tulisikia hata kina Jimi Hendrix, lakini kama wewe ndo wa kwanza katika jamii, hatuende tutafika.
Alafu mjomba, wewe shida yako ni moja, wewe hujai siku ile mziki mimi napiga. Sasa kwanza leo nataka nikupigie mziki ukiendelea kula. Ndio nione utaupenda mziki ama hutaupenda. Leo nakuwasha hapa hapa mjomba, nakupigia vitu vikali hapa hapa.
Na huko nkunzingua.
Huku wala huku nakuachia vitu.
Je, mwanamke halisi katika jamii ni nani? Twaweza sema hivi. Mwanamke halisi katika jamii ni yule mwanamke ambaye ameamua kujitegemea bila kumtegemea mumeo. Maana maisha ya sasa inataka mwanamke kujituma. Kweli urongo? Ndiposa tunasema hivi, ni vyema mwanamke kujisimamisha, kuchukua hata kama ni loan kidogo kwa bank, kufungua kijibiashara, ama kama tunao hawa waume kwa nyumba, unamuomba pesa, unafungua biashara kusudi hata kama hayuko, kuna mambo wewe mwenyewe unaweza fanya bila hata yeye kuwa mahali pale. Lakini tukiwa ni wanawake wa kuwa tunategemea tu, hata nguo zingine lazima tuitishe, itakuwa si sawa. Lazima mwanamke halisi ajitume, asimame kidete kujitetea, ingawa kuna obstacles ambazo huja, but Mwanamke anastahili kusimama, kusimamisha nyumba, kuwa kielelezo katika jamii. There is once a writer who said, "Without a woman, there are battles that cannot be won." So sisi presence yetu kwa society ni muhimu sana. Kwa hivyo lazima to act as a role model kwa familia zetu, kwa nyumba zetu, kwa watoto wetu, ili tuweze kuwa kielelezo katika jamii. Tumeelewana mpaka hapo? Nikija upande wenu wadogo wangu, ningetaka kuhimiza muweze kulichukulia hili jambo la masomo kwa uzito. Maana mkiwa mmesoma, hakuna mtu ataweza kuwadadisi ama kuwaelekeza kutoka katika mipango yenu. Maana ukiwa umesoma, you have a target, you have your goals, you know what you want in life. But if you're not educated, there are things that in as much as you want to do them, utakuwa convinced, fanya hivi. But ukiwa umesoma, you have your education, in as much as you make your decisions, you'll do them the way you wish to. But ukiwa hujasoma, dada zangu, mtatolewa katika ile njia ambayo unaona ni nzuri, utatolewa hapo uelekezwe kwa njia ambayo inakupotosha. Kwa hivyo mimi ningeomba msimame sana na kujua kuwa masomo ni kitu muhimu sana katika maisha yenu. Hata ukiwa umepata mume na umesoma, atakuheshimu. Lakini elimu yako ikiwa kidogo, hata wakati anataka ku make decisions, he'll not even inquire from you. He'll just go straight to his decisions kwa sababu anaona huyu nikimshirikisha hakuna la maana ataniambia. Lakini ukiwa umesoma, hata kuacha nyuma atajua I have that strong pillar with me. So wakati wa ku make decisions ataishi kukushirikisha. Tumeelewana wadogo zangu?
Sasa na hii mpango ya kwenda ng'ambo naona inakaribia, lakini sasa kitu inatakikana nifanye mazoezi ya Kiingereza. Hii Kisungu nihakikisha ninaiweka sawa kabisa, niingize mali yake. Sasa nikienda kule niwe naanza kuongea Kiingereza bila wasiwasi. Kwanza najua kitu ya kwanza kama nafika pale, kama nimefika asubuhi, sasa tuseme nimeingia sasa, nimeshuka pale ng'ambo ni Uingereza usunguni, naanza kusema nini ile asubuhi na good morning. Hiyo najua hiyo tayari. Good morning. Alafu kuna ingine kama nimefika mchana atasema good afternoon. Good afternoon. Hiyo iko bado hajatoka hiyo. Sasa hii ya jioni to sijui anaita sijui evening, evening, evening. Kitu kama hiyo nafikiri. Evening, evening, evening. Afternoon. Good morning. Chama. What's up? Facebook, WhatsApp, Facebook. Kama nakuuliza WhatsApp, namwambia Facebook. Hiyo najua tayari. Nani anatatiza watu mazoezi? Wakati tunaendelea na mazoezi hapa, wengine anakuja.
Naam, Masai, habari ya leo.
Mzuri kabisa. Najua nimeshangaa naona mlango inafunguka na nimekuona uko pande hiyo ya mbali. Sasa lazima niulize, wewe ulifungua ama ni mlango yenyewe anafunguka?
Alilibisha alafu nilipoona mlango unafunguka nikarudi nyuma kidogo.
Najua kidogo nishangae kwani una mkono mrefu kama ya kompyuta. Najua naona uko pande hiyo na mlango unafungua ukiwa uko mbali. Sema matatizo yako.
Mimi nashukuru. Nilikuwa nauliza nimempata Amina kweli?
Amina. Sasa unajua kitu moja, nilikuwa na mazoezi hapa ya kufanya, unajua naenda ng'ambo karibuni. Sasa ile Kisungu unafanya mazoezi bado. Kwa mfano umeuliza hiyo swali unauliza, unajua Kisungu?
Najaribu jaribu kidogo.
Kama kwa mfano unauliza kama yuko, ndio muuliza namna gani?
Kizungu. Is Amina in?
Samina ini. Sasa unaona hiyo ya huko kwenda nje, hiyo anajua, hiyo inaitwa outing. Lakini sasa hii ya huku ndani ndio ilikuwa sijui. Sasa Amina in. No. Hakuna. Ameenda. He say outing.
Ameenda wapi?
Outing. Say outing there. He road walking. Yeah.
Kwa vile maana hayuko.
Yes or not? Yeah.
Sasa basi nilikuwa naomba akija utamkabidhi mzigo.
Hiyo mzigo kwanza afungua tuone. Fungua.
Ni zawadi tu nimemletea.
Lazima anafungua. Unajua masharti na sheria anatumika. Sasa hii kitu ndogo unaleta mtu mkubwa. Hii.
Hii si ni kitu ya watoto hii.
Wewe usijali, leo utampatia, tumwambie zawadi imetoka kwa Sam.
Hii kitu ndogo hii namna hii. Hii wanaitwa Samu. Oh. Na sasa wewe ndio wale watu nilikuwa nausikia wanaongea wakikutaja mahali wanasema some minutes, some minutes ni wewe.
Hapana, ilo langu jina tu naitwa Sam.
Eh. Oh, nilikuwa nasikia wakiongea hapo juzi kwenye simu. Najua hapa wanaongea na hiyo watu ya ng'ambo. Kuna watu yao iko kule ng'ambo. Sasa wanaongea nasikia some minutes, some minutes. Ndio sasa umesema hiyo jina Sam nikakumbuka hiyo. Nikafikiri wewe ndio ulikuwa unaongea kwa hiyo simu.
Ah, sio mimi.
Ah, si wewe.
Sasa wewe utamkabidhi, mwambie Sam alikuwa hapa na ameacha huo mzigo.
Sawa. Sawa sawa.
Asante hero.
Haya, pamoja sana.
Pamoja.
Eh. Haya. Ya lazima usalama tuangalie hapa. Unaweza kusema hii mtu anakuja peke yake. Sasa mtu mkubwa analeta kitu ndogo hapa. Hii si ni kusoma rada hapa. Najua lazima tufanye usalama wa hali ya juu na chini. Naweza kusema mtu anakuja kunini hapa kumbe anakuja kusoma rada. Anataka kuangalia atakuja namna gani. Lazima Masai ikuwe chonjo.
Age is not on your side bana. Oa, ulete Mwindi, ulete Mzungu, ulete Mwarabu, mi hata mimi sijali kabisa. Umeelewa? Mi ninachotaka ni mkaza mwana. Basi. Hilo tu jomba. Enzi zangu mimi nilitoa mwanamke kule Zaire. Ushanielewa bwana? Lakini alirudi kwao. Kwa hivyo mimi bwana sina haja ya kukuamulia wewe. Mwenyewe fanya maamuzi. Sio kama umenielewa?
Jomba, nimekusikia. Wacha mimi nipumzike kidogo.
Sawa. Lakini naomba hilo nilokuambia ulipigie mziki hilo.
Jomba, nitalitilia maanani.
Lipigie mziki haswa. Wewe si ni msanii wewe.
Hey, Amina.
Naam.
Mambo.
Poa sana Masai.
Eh, uko poa?
Niko poa.
Amina unapenda kusoma.
Napenda kusoma sana.
Na unajua?
Wajua elimu muhimu tena sana.
Ni kweli. Na hata unaona hiyo kusoma, mimi nilikuwa najisomea mwenyewe hapo. Nilikuwa nafanya mazoezi yangu kwa sababu ile safari yangu ya so unajua kwenda ng'ambo. Sasa pale wanafanya mazoezi nikiwa pale.
Ah. Aha.
Sasa kwanza surprise.
Mhm. Ah, surprise!
Eh? Eh?
Leo nataka kuni surprise Masai.
Aya, tena nakwambia ile hujaiona.
Kweli?
Eh, ushawahi kuona surprise? Yaani kitu ndogo lakini iko na thamani ya dunia nzima.
Ah, sijaona kitu hicho, labda nikione leo.
Eh? Hujawahi? Aya, ndio hiyo nakwambia sasa nataka kukuonesha surprise ambayo hujaona.
Haya, niko tayari.
Nasa funga macho.
Nifunge macho Masai.
Funga macho.
Ah, kweli?
Funga macho kidogo tu, dakika moja. Aya, fungua macho. Angalia.
Wow, Masai. Wow. Leo umeamua kuni surprise.
Kabisa, lakini si yangu. Si yangu hiyo.
Si yako.
Hii, kuna jamaa moja hivi kama mnene si mnene, mwembamba si mwembamba, mrefu sio mrefu na sio mfupi bado. Kama anakuwa mweupe hivi, nywele kidogo anachanganya kinakuja kama Msomali.
Kama zamani.
Kama Msomali.
Masai. Au kama Msomali.
Nywele. Nakuja kama Msomali hii ya msikiti. Sasa hiyo ndo alikuwa anakuja na hiyo.
Aha.
Na naleta. Sasa ananiambia anaitwa sijui anaitwa some minutes. Kitu kama hiyo.
Some minutes.
Sijui some minutes. Ile wanaongea kwa simu na kusikia anasema some minutes sijui nini. Some.
Masai nawe.
Sam. Ni Sam kweli anakumbuka.
Ah.
Unajua sasa nilikuwa nakumbuka hiyo minutes. Sana sana ndo unaongelea hapa hiyo.
Ni sawa Masai, asante, nashukuru.
Aya ndo hiyo.
Aya, asante.
Sasa ile maji ile ya kusafisha roho inakuwa ile maji ya kuosha roho ile kama nakunywa nasikia roho inakuwa nyeupe huko ndani.
Ah. Maji gani hata? Ah, ipo, ipo.
Iko. Najua sasa hii.
Nikuletee?
Kama naweza kupata unajua hii jua inawaka naweza kufikiri ni mbili hapo juu.
Ni sawa.
Sinawaka, sinasaidiana kuwaka.
Asante. Nashukuru.
Kabisa. Lakini kweli watu wanajaliwa.
Sasa mtoto kama huyu, mtu kama yule ndo
Jobless job. Mtu mzima wewe.
Lisa.
Ulikuwa wafanya nini hapo mzee mzima?
Lisa. Umekuja kuangalia wewe.
Sikia, ishia hapo hapo na tuheshimiane. Watoto wako watafanyaje ikiwa wewe wafanya haya? Mchana huu wapiga chabo za kutuma, lakini wewe
Lisa. Lisa ni sababu ya mabolingo.
tuheshimiane. Na sina dhiaka na wewe. We ni rika la babangu. Jitume. Hauna kazi za kufanya kupiga chabo nyumba za watu. Wajachomwa wewe siku moja. Na utoke saa hizi uende. Nikupigie kelele sasa hivi watu waje wakuvamie.
Haina haja Lisa. Lakini nataka uelewe mimi sio baba yako.
Sikia, hata kama si baba yako, kama wewe mtu mzima unafanya hivi, watoto wako watafanya nini?
Kaa kama batoto bakongo Lisa.
Mtazame vile unakaa. Pita pita na uende zako.
Mapenzi. Kubaliana na mimi nikupeleke Kongo Lisa.
Toka usini ishia hapo hapo.
Nikupeleke Zaire Kongo Kinshasa.
Nimetosheka na Kenya. Uangalie hata ujulikani mbele na nyuma, mtu mzima hovyo upiga chabo mchana. Wanga wa kusumbua huo.
Na mapenda wewe.
Toka na uende.
Bado iko kwa moyo yangu.
Angalia miguu yote iko kombo hiyo.
Iko kwa moyo yangu bado.
Moyo wako kaenda gani? Angalia vile ulivyojaa jaa kipipa. Haya, ishia. Enda enda enda. Nenda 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 kuchanganyikiwa. Unavyokula vitakumaliza babu. Tena unikome kwa taarifa yako.
Siku moja batakuja.
Tafuta saizi yako, umeishiwa, umechanganyikiwa.
Batakuja.
Nenda. Tazame vile anavyokaa. Meno yenyewe nkuishia hayo. Anda.
Amina, hebu niambie ile mradi wako wa Hamima Foundation unaendeleaje?
Nashukuru Mungu dadangu. Kwa saizi tumeweza kumake progress, ingawa bado nahitaji wafadhili ili niweze kupata msaada kidogo. Maana kuna vitu wasichana wanahitaji na kwa sasa siwezi kuwapatia. Mpaka nipate wale wafadhili ndo niweze kutimiza malengo yangu vizuri. Halafu dadangu, kuna jambo nilikuwa nalifanya na ningetaka kukufahamisha pia. Nilikuwa nikitafuta msanii ambaye anaweza nitungia wimbo mzuri Kuhusiana na Amima Foundation. Kisha kaja nikapatana na msanii mzuri, ingawa nasikia moyo wangu kama ambaye wajivutavuta kwake, ingawa sasa yule mwenzangu ni Mkristo na mimi ni Muislamu. Na kama unavyojua, najua hapo mbeleni naona italeta shida, lakini sijui we dadangu unaweza nipatia mawaidha gani kuhusiana na hilo.
Si unajua katika dini yetu hairuhusu. Hata katika kitabu chetu cha Quran hakikubaliwi.
Naelewa dadangu, lakini mimi upande wangu nahisi nimempenda, yani hata sijui nisemeje. Maana nikikaa nikimwaza tu, hata sijui nifanyeje.
Na kijana mwenyewe amekubali kusilimu ama mvipi?
Kuhusu hilo dadangu, bado hatujaliongelea, bado hatujaweza kulizungumzia.
Lakini dadangu, nakushauri kitu kimoja. Usije ukaacha dini yako kwa sababu ya mwanamume, ukaja kujuta baadaye.
Lakini dadangu, yani nasikia moyo wangu umempenda, najaribu kujizuia lakini nahisi yani nimempenda tena sana. Wajua, love overpowers everything. Despite our religion, upendo unavunja ile mipaka.
Nakuelewa sana dadangu, lakini fikiria sana hilo jambo.
Ya nini mbona unanifanyia hivi? Yaani mimi peke yangu tu ndo unaniumiza kwa sababu ya penzi lako. Nimekosa nini?
Jeff. Vipi bwana? Mimi naona unaongea na mtu hapa, kumbe unaongea peke yako. Mambo vipi?
Hamna kitu bwana, poa bwana.
Mambo fresh eh?
Fresh.
Sasa niambie mambo mazuri.
Mambo kama venye unavyoona bwana.
Shida ni nini lakini? Mbona napita na kusikia unaongea peke yako?
Hata sijui ni kuanzia wapi mzee wangu. Sijui ni kuanzia wapi.
Ongea dogo. Ongea.
Si unamjua mle mrembo wangu ule Rada? Namjua ule mrembo wangu?
Ndio. Leo kupanda panda pesa.
Mwanamke sijui nimfanyie nini. Sijui nimfanyie nini. Ha? Nimempeleka kila mahali, ha? Chenye nataka mimi namnunulia. Si eti nimeshindwa. Lakini simuelewi, mwisho wa siku ananiambia mimi simfai. Sasa mambo gani hayo? Mwisho wa siku ananiambia mimi simfai.
Sasa yuko wapi?
Sijui kule aliko. Yeye amenitext asubuhi, naangalia message, jana tuliachana vizuri. Jana tulikuwa tumemeet naye. Jana usiku tuliachana vizuri. Kwa nyumba nikamwaga vizuri, nikarudi zangu nyumbani. Lakini cha kushangaza leo asubuhi nimepata amenitumia ujumbe. Kufungua simu tu, message yake nikaipata kwa simu yangu.
Nasema nini?
Amesema kuwa amechoka kwa na mimi. Mimi nitafute mtu mwingine. So akaniambia nianze mapenzi upya na mtu mwingine. In short, yani nitafute.
Sikiza dogo nikwambie. Unapopenda, usikia, ujue pia kuna kutendwa. Umeelewa? Na mapenzi hayalazimishwi.
Najua hilo. Ni kweli, lakini Rada nampenda sana. Rada nampenda sana. Nampenda sana.
Usilazimishe. We mwache huyo Rada aende. Umeelewa? Na ukitaka kujua ni wako, basi atarudi. Lakini kama sio wako, atakwenda kabisa, hawezi kurudi.
Lakini sio rahisi kama venye unavyosema. Sio rahisi kumwacha hivi hivi. Eh? Sio rahisi. Yaani si rahisi.
Ndio nimekuambia nini?
Si rahisi.
Kama ni wako, umenielewa? Kama ni wa kwako atarudi. Usijilazimishe na kuanza kuwaza. Umeelewa mjomba? Haya mapenzi saa nyingine huwa ni kama ushuzi, unaweza lazimisha alafu ukanya. Mwisho unaweza kukaa ukawaza sana kwa kuwa wapenda, mwisho ukafanya kitu kibaya bana. Wewe potezea tu. Lakini kama ni wako atarudi.